Yes, they call him Toto Badi Marioo, hitmaker huyu wa ngoma ya Bia Tamu, ambaye anasema mahaba anayofanyiwa sasa hivi na mpenzi wake ni mpaka anaogopa. Hii imekuja baada ya mpenzi wake kumfanyia surprise ya maua na kumtumia ujumbe msanii huyo Marioo baada ya kushinda tuzo ya msanii bora wa kiume wa Bongo Flava na wimbo bora wa mwaka kwa mwaka jana 2021 kupitia tuzo za Tanzania Music Awards zilizofanyika siku ya Jumamosi, si ndio? Kupitia katika peji yake ya Instagram, yani ile Insta story, Marioo ameshare video ambayo amepewa zawadi hizo na ujumbe ambao ameandikiwa. Sasa tukisoma ule ujumbe ambao ameandikiwa Marioo unasema, "Hongera Badi, best male artist and song of the year, and now the real working begin. So proud of you love." Marioo akajibu kwa kuandika, "Thanks my love. Haya mahaba mwenzenu mpaka naogopa. Hivi ndiyo vitu mzee wa Bring Back My Family anavikosa." Sasa pointi ya msingi ni hapa aliposema hivi ndio vitu mzee wa Bring Back My Family anavikosa, akiwa kama anamaanisha au kama anamtania mtu mzima Harmonize. Kama umefuatilia Instagram ya Harmonize wiki hiyo iliyoisha, alikuwa anaandika mambo mengi sana kuhusiana na ishu zake za kifamilia, hasa upande wa kimahusiano, akimtaka Kajala arudiane naye wawe tena kwenye mahusiano, akimtaka familia yake irudi iwe kama mwanzo ambavyo walikuwa na shine yeye na Kajala pamoja na mtoto wake Kajala, namzungumzia Paula, ambapo kwenye moja ya posti zake Harmonize alishawahi kuandika "Please take me back, yeah," akiwa anamaanisha ujumbe wa kutaka kurudiana tena na Kajala. So kama Marioo amemtania hivi Harmonize kuhusiana na hicho alichokiandika kwenye Insta story yake kwa yeye kupewa zawadi hizo na mpenzi wake, ikiwa penzi motomoto. Haikuishia hapo tu, Marioo pia alipewa zawadi ya keki na mpenzi wake, na kwenye video clip aonekana Mimi Mars pia yuko kwenye hiyo video, ambaye watu wengi kwenye story za mitandao wanasema ndio mtu ambaye anadeti kwa sasa na Marioo.